Headline ambazo zinasumbua sana kwa sasa kwenye bara la Afrika ni kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kuna mgogoro unaendelea kati ya waasi wa M23 ambao wanapambana na serikali ya Rais Felix Tshisekedi, ambao wanamtaka Rais Felix Tshisekedi kuondoka katika mamlaka kama rais wa taifa hilo mara baada ya kushindwa kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapema mwezi Februari mwaka 2025 ziliibuka ripoti za waasi wa M23 kuuteka mji wa Goma, ambapo waliteka miji ya Kivu Kaskazini pamoja na Kusini kwa madai ya kwamba sasa safari yao ni kuelekea katika mji wa Kinshasa, ambapo hapo watafanya control nzima ya taifa hilo la Kongo. Sasa taarifa mpya ni kwamba waasi wa M23 wamefanikiwa kuunda serikali yao mpya nchini DRC, ambapo wamemteua Kanali Bahati Musanga kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini na manaibu gavana wawili Willy Manzi pamoja na Shadary Bahati, meya wa jiji la Goma, pamoja na wakuu wa wilaya. M23 imetangaza uteuzi huo wiki moja baada ya kuuteka mji wa Goma, huku sehemu kubwa ya maeneo mengine yakiwemo eneo kubwa la Walikale, Lubero pamoja na Beni yakiwa bado chini ya udhibiti wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufuatia kuteka pamoja na kuteua viongozi hao, tumeona waasi hao wa M23 kwa mara ya kwanza wameandaa mkutano wa hadhara jijini Goma kwa ajili ya kuwatambulisha viongozi hao baada ya kuingia katika jiji hilo wiki moja iliyopita na kusababisha makabiliano makali kati ya wanajeshi wa serikali pamoja na kundi hilo la M23.
Pia kama banasubutu hata sehemu nyingine, tutabashika sasa na watakuwa wataona sasa, bataona. Hiyo ni ba mercenaires tunawaana, lakini sasa tunawaachia huru baende kwao, sababu ni watu wanakuya kupigana juu ya franga ya pesa na biko saa tu na bujinga tu, saa bujinga ya Tshisekedi alibakamata, banajua kuua Wakongomani, ndio maana tulibakamata tulibarudisha kwao, juu tunajua droit humanitaire international, tunabaacha tu baende, biko wafungwa kivita, lakini tunawaacha waende, na tumewambia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, bataona.
Kabla ya kufanyika kwa mkutano huo kwenye uwanja wa michezo wa Daily Unite, watu waliokuwa na vipaza sauti walipita katika miji ya jiji la Goma wakiwahimiza wakazi kushiriki katika mkutano huo. Shughuli za kawaida zilitatizwa kwa saa kadhaa wakati waasi hao walipokuwa wanahutubia wakazi, huku baadhi ya watu waliohudhuria wakionekana wamevalia mashati yenye maandishi kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Mbele ya wananchi waliohudhuria mkutano huo, kiongozi wa waasi hao Corneille Nangaa alimtambulisha Bahati Musanga Erasto kama gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini,
Kazi ya Goma bakuwe calme, kila mtu atoke kwake afanye biashara yake, afanye biashara vizuri sana, kila activité irudie.
akiwalisha waasi hao kiapo na kusema atasaidiwa na Willy Manzi pamoja na Amani Bahati.
Na dakika kidogo wakubwa ya chama batawaelezea maneno ya mai, kuhusu maji na kuhusu umeme, wakubwa ya chama batawaelezea hiyo bwana.
Aidha, Nangaa amewaambia wakazi wa Goma waliohudhuria mkutano huo wa hadhara kuwa uongozi wa M23 utaimarisha uhusiano wa karibu na wananchi kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili. Wiki hii waasi wa M23 walitangaza usitishwaji wa vita ili kuruhusu misaada ya kibinadamu, lakini mapigano mapya yaliripotiwa jimboni Kivu siku ya Jumatano, ambapo waasi hao waliripotiwa kuudhibiti mji wa Nyabibwe ambao ni mji ambao una utajiri mkubwa sana wa rasilimali madini.
Kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda ni matokeo ya usaliti pamoja na unafiki na tamaa ambazo zimekuwa zikiendekezwa na mataifa mbalimbali duniani na viongozi mbalimbali duniani na watu mbalimbali duniani na mashirika mbalimbali duniani, wafanya biashara, watu binafsi pamoja na mambo mengine.
Kufuatia kuongezeka kwa sintofahamu katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumeona mataifa mbalimbali yakiingia katika shutuma za kujiingiza moja kwa moja katika mapigano hayo ikiwemo Rwanda. Lakini sasa taarifa nyingine ni juu ya kile ambacho inatajwa kwamba jeshi la Uganda nalo lipo katika mapigano hayo huko DRC. Sasa jeshi la Uganda limetupilia mbali madai kwamba limewatuma wanajeshi 1000 zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ukiufuatilia vizuri sana huu mgogoro kati ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unakutana na ukweli kwamba kuna mmoja ndiye ambaye anaufanya mgogoro huu mpaka leo uendelee kuwepo, lakini kuna mmoja ambaye ana tamaa ya kutaka kuona mgogoro huu hauishi kwa sababu ananufaika na mgogoro huu, lakini kuna wale ambao wanasimama nyuma ya mgogoro huu wakitaka kuendelea kupora rasilimali ambazo zinapatikana pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kuna wengine wanasimama kwa ajili ya kuchochea kuona Afrika Mashariki, kuona Afrika kwa ujumla wake inaingia katika migogoro ambayo inaweza ikawarudisha nyuma kwenye utendaji wao wa shughuli mbalimbali.
Jumamosi ya wiki iliyopita, Kinshasa ilisisitiza kwamba Uganda ilikuwa imeongeza idadi ya wanajeshi wake katika ardhi yake. Licha ya kukanusha ripoti hiyo, Kampala imesisitiza maofisa ambao imewatuma nchini DRC ni sehemu ya walinda usalama wa operesheni ya Shujaa peke yao. Operesheni hiyo ya Shujaa imekuwa ikitekelezwa kwa ushirikiano wa wanajeshi wa DRC na wale wa Uganda katika vita dhidi ya waasi wa ADF ambao wanahusishwa na kundi la Islamic State tangu mwaka 2021. Lengo la Operation Shujaa ni kuondoa waasi wa ADF ambao wamekuwa wakitekeleza mashambulizi mabaya kwa kipindi cha miaka 10. Mwezi Disemba mwaka 2024, Rais Museveni alitangaza kwamba kikosi hicho kimepata mafanikio katika kipindi cha miaka mitatu.
Tukianzia kwenye usaliti ambao tunauzungumza hapa ni juu ya kile ambacho kilifanyika tokea mwaka 1996 wakati serikali ya aliyekuwa rais wa Kongo wakati huo inafahamika kama Zaire, Bwana Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa ni rais wa hiyo Zaire kwa maana ya sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini uasi ambao ulifanywa na Laurent Kabila ambaye waliingia makubaliano ya kusaidiana na mataifa kama Rwanda, Sudani Kusini, Ethiopia pamoja na mataifa mengine
Hatua hiyo ya Uganda imekuja wakati huu ambapo mapigano kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23 yakiripotiwa kurejewa tena, maswali yakiendelea kuibuliwa kuhusu nafasi ya Kampala katika mzozo huo mashariki mwa DRC. Jeshi la Uganda limeeleza kwamba linaimarisha tu vikosi vyake ndani ya Operation Shujaa kutokana na mzozo wa Goma na maeneo mengine kati ya wanajeshi wa DRC na waasi wa M23. Naibu msemaji wa jeshi la Uganda Deo Akiki amesema wanajeshi hawatatekeleza operesheni yoyote kuwalenga waasi wa M23 kwa sababu jukumu hilo halipo kwenye makubaliano yao ya operesheni. Ameeleza kwamba makubaliano kati ya Uganda na DRC ni kupambana na waasi wa ADF katika maeneo ambayo yaliafikiwa na jeshi la DRC kwamba hayo ndiyo yanayoonyesha kuwa na usumbufu mkubwa zaidi.
Huku mataifa kama ya Kenya pamoja na Tanzania yakisimama kama waangalizi ambao wao walishtuka mapema kuingia katika mgogoro huu, maana waligundua kwamba huko mbeleni mambo yanaweza yakawa sio mazuri.
Ifahamike mapambano kati ya M23, lengo kubwa zaidi la viongozi wa M23 wamesema wanataka kurejesha maisha yaliyokuwa bora kwa raia wa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wakati huo story ni ndefu sana ambayo inaelezea historia na chimbuko la kwa nini Mobutu Sese Seko alikuja kuondolewa madarakani, na sababu za kuondolewa madarakani ni pamoja na kutotambua baadhi ya makabila, hasa kabila la Watusi ambao walikuwa ni Wanyarwanda ambao waliishi pale Kongo, maeneo ya Goma, Kivu Kaskazini pamoja na Kusini, ambao waliishi maeneo hayo kwa kipindi kirefu sana, lakini mwisho wa siku baadaye walikuja kulazimishwa kuondoka katika eneo hilo na wakitambuliwa kwamba wao sio raia katika maeneo hayo.
Wanataka kurejesha huduma za umeme, huduma za maji, miundombinu salama, pamoja na kuifanya serikali yenye kufuata utawala wa sheria, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya Felix Tshisekedi, ambapo hadi hivi sasa tunapozungumza tayari viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wametangaza kukutana tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, ambapo huko watakutana kwa ajili ya kujadili hali ya kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Kenya Bwana William Ruto ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na anatarajiwa kuongoza ujumbe wa marais ambao watashiriki katika mkutano huo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kushiriki, Rais wa Somalia, Rais wa Sudani Kusini, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi.
Sasa kutokana na sakata hilo ni kwamba hapo katikati yalipita mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni magumu kidogo, ambayo yalipelekea mpaka serikali ya Mobutu Sese Seko ikapinduliwa. Kwa kipindi hicho sasa Laurent Kabila waliingia makubaliano na Wanyarwanda kwamba sisi tunahitaji tuweze kupata baadhi ya maeneo katika eneo hilo la Kongo, kwa maana ya eneo la Kivu Kaskazini pamoja na Kivu Kusini. Na maneno haya yaliongelewa na Laurent Kabila wakati akiomba msaada kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Ethiopia, kutoka Sudani Kusini kwamba wamsaidie namna gani ya kumuondoa Mobutu Sese Seko.
Wote hao wametajwa kwamba watashiriki katika mkutano huo. Hadi hivi sasa bado hatujaona serikali ya Rwanda kama imetangaza kuhudhuria katika mkutano huo, licha ya minong'ono ya hapa na pale ambayo inaelezea kwamba huenda serikali ya Rwanda inaweza ikagomea mazungumzo hayo kutokana na kile ambacho kimefanywa na nchi za Afrika Mashariki ambazo zimetangaza kuilaani Rwanda kwamba imekuwa ikifadhili vikosi hivyo vya M23 ambavyo lengo lao Rwanda ni kuhakikisha wanaendelea kuchukua baadhi ya rasilimali ambazo zinapatikana pale Kongo, lakini pia kuendelea kuyafadhili mataifa ya Ulaya Magharibi yakiongozwa na Marekani ambao wamekuwa pia wakituhumiwa kwa namna moja ama nyingine kushiriki katika kuchochea mgogoro katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na maslahi waliokuwa nayo, hasa kuchukua rasilimali zilizopo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika ukanda huo wa Goma, Kivu Kaskazini pamoja na Kivu Kusini, wa kuchukua madini yaliyopo pale ambayo yamekuwa yakitumika kwenye kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya kielektronic pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika simu hizi ambazo tunazimiliki.
Kwa hiyo yalikuwa ni makubaliano fulani ambayo hayakuwa makubaliano ambayo yameandikwa kwenye mikataba, hapana. Yalikuwa ni makubaliano ambayo waliyaongea yakiwa hayana baraka zozote zile za serikali, hayana baraka zozote zile za bunge la pale Kongo, hayana baraka zozote za raia kutoka Kongo. Yalikuwa ni makubaliano ambayo mtu mnatamkiana kwamba bwana, mimi naomba unisaidie, baada ya kuwa umenisaidia basi nitakwambia unikate huu mkono wangu alafu utaondoka nao. Yaani makubaliano ambayo unayafananisha na style ya namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa shughuli za kumuondoa Mobutu Sese Seko zimeshafikia zimefanikiwa, ilibidi bwana Laurent Kabila aje waeleze ukweli kwamba jamani, katika hali ya kawaida mimi siwezi nikaiuza nchi, siwezi nikaiuza ardhi yangu nikawapa kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Makubaliano yale yalikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa ni makubaliano ya porini.
Raia wa Kongo wenyewe wengi ukiuzungumza nao wanaoneshwa kutoridhishwa na kile ambacho kinafanya na M23 kwa kiasi fulani, lakini kuna baadhi ya wale ambao wanaiunga mkono kundi hili la waasi la M23 ambao wamesema serikali ya Felix Tshisekedi imeshindwa kutilia maanani ukweli kwamba raia wa pale Kongo wanateseka, licha ya ukweli kwamba Kongo ni moja kati ya taifa lililopo katika bara la Afrika ambalo lina ukwasi mwingi wa madini, lina rasilimali nyingi za madini ambazo pengine kama zingeweza kutumika zingeweza kuwasaidia raia wa pale Kongo kuacha kukimbilia katika mataifa mbalimbali ya kimagharibi hususan Marekani, Kanada na maeneo mengine kwa ajili ya kutafuta maisha kutokana na hali ngumu ya maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sasa kauli hizi na zenyewe zilikuja kuwaletea ziliwachefua sana raia wa Rwanda au wanajeshi wa Rwanda ambao walikuwa wanapambana kuisaidia hiyo Kongo kwa ajili ya kumsaidia Laurent Kabila kuja kuchukua mamlaka, na ndio maana wakaanza kuglandi yale makubaliano ambayo walikubaliana, yani makubaliano ambayo walikubaliana kwamba utatupa vipande vya ardhi, jambo ambalo katika akili ya kawaida ambao mimi ninaifikiria ni kwamba nadhani Wanyarwanda hawakufikiria mbali zaidi kwamba unawezaje kumwambia mtu nitakupa ardhi yangu, nitakupa eneo fulani, nitakumegea kipande cha ardhi, hakuna mikataba na unajua process za umilikishaji wa ardhi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hapo kuna historia ndefu sana ya kile ambacho kinaendelea.
Tunasubiri tuone serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itajibu nini mara baada ya hili ambalo limefanywa na waasi wa M23, lakini pia tamko ambalo litatolewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, tamko ambalo litatolewa na zile nchi za SADC, pamoja na tamko ambalo litatolewa na ile SAMI DRC.
Lakini changamoto nyingine ambayo ipo kati ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakiizungumza. Yes, mimi nimeona watu wengi sana wanazungumza kwamba Rwanda ndiye ambaye anachochea sijui Kagame.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.